Iran inaendelea na jitihada za kusimamishwa kwa vita katika ukanda wa Gaza pamoja na Lebanon. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amefanya mazungumzo na mawaziri wenzake wa mambo ya nje wa Misri, Indonesia na Qatar, na wamejadiliana masuala ya kikanda na uhusiano wa pande mbili, ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za Iran za kuhakikisha vita vinakomeshwa huko Gaza pamoja na Lebanon. Mtandao wa Sahab umelinukuu shirika la habari la wanachuo wa Iran ISNA likitangaza habari hizo na kuongeza kuwa waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amefanya mazungumzo ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Misri Badru Abdul At, na ametoa mwito kwa jamii ya kimataifa kuchukua hatua za haraka na zinazofaa kuhakikisha kunafikiwa usitishwaji wa vita nchini Lebanon na katika ukanda wa Gaza haraka iwezekanavyo. Mawaziri wa mambo ya nje wa Iran na Misri pia wameelezea kuridhishwa kwao na mchakato chanya wa mazungumzo kati ya nchi hizo mbili katika miezi ya hivi karibuni, kikiwemo kikao cha marais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pamoja na Misri huko Kazan nchini Russia, na kusisitiza haja ya kuendelezwa kwa mazungumzo hayo yanayozingatia maslahi ya mataifa hayo mawili. Aidha, waziri wa mashauri ya kigeni wa Iran amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na waziri mwenzake wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani kuhusu matukio ya eneo hili na juhudi za kuzisimamisha mara moja vita huko Gaza na Lebanon. Abbas Araghchi amefanya mazungumzo ya simu pia na waziri mwenzake wa mambo ya nje wa Indonesia Sugiono, na sambamba na kumpongeza kwa kuteuliwa kushika wadhifa huo, amepongeza pia msimamo madhubuti wa Indonesia katika kulaani vikali uchokozi wa utawala wa Israel dhidi ya Iran. Hata hivyo, balozi wa Sudan amelaani juu ya matokeo yanayofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Balozi wa Sudan huko Teheran amelaani utawala wa Israel unaochochea moto wa vita nchini mwake na kusema kuwa Israel na makundi yanayopigana kwa niaba ya madola ya kigeni ndio sababu ya maafa yanayoendelea hivi sasa huko Sudan. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Abdulaziz Hassan Saleh Taha alisema hayo jana mbele ya waandishi wa habari huko nchini Iran na kuongeza kuwa kinachotokea Sudan hivi sasa ni jinai kubwa zinazofanywa na Israel pamoja na Marekani, hasa katika uuzaji wa silaha na namna ambavyo anasababisha matokeo ya vita katika maeneo mengi ya ulimwengu. Hata hivyo, ametoa rai kwamba ni wakati sahihi wa kutafuta amani ya kimataifa, na bila kufanya hivyo huenda ulimwengu ukakumbwa na janga kubwa la kutokuwepo kwa amani katika maeneo mengi ya ulimwengu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanaelezwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Bwana Abbas Araghchi, licha ya kusema kwamba watalipiza kisasi kwa Israel, na wakati huo huo wanasema wanapambana kwa ajili ya kutafuta amani katika ukanda wa Gaza pamoja na eneo la Lebanon ama nchi ya Lebanon ambako lipo kundi la wapiganaji wa Hizbullah. Wachambuzi wa mambo wanaenda mbali kutazama kauli ya Araghchi kwamba wapo katika mpango wa kusaka amani, wakati huo huo wametangaza kulipiza kisasi. Wanadai kwamba si sahihi na haitowezekana kwa Israel kuacha kupambana na makundi ya wapiganaji wa Hizbullah pamoja na Hamas pamoja na Wahouthi, wakati wanaamini kwamba yanafadhiliwa na Iran, na wakati huo huo Iran inadai kwamba inataka amani, lakini pia ikisema kwamba inahitaji kulipiza kisasi kwa namna yoyote ile. Hili ni jambo ambalo haliwezi kufanikiwa ikiwa Iran itataka kufanya hivyo. Hayo ni kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo walivyokuwa wanaeleza juu ya kauli ya Bwana Abbas Araghchi. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.